Akiongea na EATV saa 1, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi mkoa wa Songwe na mganga mkuu wa hospitali hiyo amesema katika upasuaji aliyowahi kufanya hajawahi kukutana na uvimbe mkubwa wa kiasi hicho cha kilo 28, huku akiwataka wananchi mkoani Songwe wasikimbilie kwa waganga wa kienyeji, badala yake waonane na wataalamu wa afya.
Wakati anakuja alikuwa hana uwezo wa kutembea mwenyewe kwa miguu, wanamleta kwenye ile kiti cha matairi. Kwa hiyo tulifanikiwa tukafanya operation vizuri, na ninavyoongea mpaka sasa mgonjwa ni mzima, ana afya yake kabisa. Tu kuiasa jamii kwamba wanapokuwa na matatizo kama haya, hebu wafike watuone wataalamu. Tupo madaktari bingwa sasa hapa hospitali ya mkoa wa Songwe, wasikae tu nyumbani au kwenda kwa waganga wengine ambao waganga kienyeji, labda kwa mafundi.
EATV saa 1 imezungumza na mgonjwa wa tatizo hilo ambaye amewashukuru madaktari wa mkoa wa Songwe kwa kuokoa uhai wake na kwamba sasa baada ya kufanyiwa upasuaji huo anaendelea vizuri, huku akisema kuwa zaidi ya miaka 5 amekuwa akihangaika na tatizo hilo ambapo ndugu zake walijua ni ujauzito na kuomba elimu itolewe kwa wahanga wengine, kwani wamekuwa wakihangaika sehemu mbalimbali bila kwenda hospitali, kumbe wanaongeza tatizo.
Tatizo langu lilikuwa ni uvimbe wa kizazi, lakini sasa hizi naendelea vizuri. Namshukuru Mungu, nawashukuru pia madokta wangu, nasema Mungu awazidishie siku nyingi za kuishi duniani.
Ndugu Olina Kawaga aliyekuwa na uvimbe amesumbuliwa kwa muda mrefu sana. Baada ya kumleta hapa hospitali ya mkoa, nashukuru madaktari kwa ushirikiano wao, wamemfanyia operation, saizi anaendelea vizuri.
Kutoka hapa hospitali ya mkoa wa Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.